Ni taifa la wanamichezo na hususan riadha. Katika uwanja huu unaweza kuona shughuli zote zinaakisi nini ama zinaashiria nini masala ya riadha. Lakini leo hii nipo na Esther ambaye ni mwanariadha katika mbio za mita 100, ni kuziparakasa pendavyo. Unapotaja mbio za mita 100 unanikumbusha zama za Marion Jones, unanikumbusha zama za kina Maria Mutola, the Maputo Express kipindiko. Lakini leo hii yupo mtoto wa kike huyu, kitovu cha asili yake ni kule magharibi ya Kenya. Awali yote, habari yako inakuwaje leo hii katika riadha mbio za mita 100?
Habari yangu ni mzuri, lakini sio mzuri sana. Yeah.
Kwa nini sio mzuri?
Sio mzuri lakini juu sijafuzu katika hiyo muda wametupatia.
Unaitwa nani na mwenyewe katika mbio ambazo unakimbia ni aina gani?
Okay, naitwa Esther Mbagari, nakimbia mita 100, nakimbia mbio za mita 100 hapa Kenya.
Na ili kufuzu unatakiwa uwe umefikisha muda gani ndio uweze kuhesabika?
Kufuzu katika hii Hungary Budapest ilikuwa kufuzu time yake ilikuwa 11:08, lakini mimi sikufuzu, nimekimbia 11:47, 11.47. Masekunde tu nimekosea.
Hakuna haja kufa moyo manake umejaribu hata hivyo kadiri uwezo wako. Hivi katika mchezo wa riadha nini imekuchochea kupenda mchezo wenyewe na labda kwa nini iwe ni mbio za mita 100?
Mimi nimependa sana kwanza mita 100. Sio refu, ni short, short race, unaona. Unakuja tu umechangamsha mwili, unaingia hapo, ni ile speed tu peke yake. Saa mita 100 ni fupi, sio refu. Ni speed, na perform na speed.
Lakini ili ufanikiwe inaonekana kwamba lazima uongeze la ziada kwa ajili ya kufanikisha, manake naona watu kama kina Omanyala ni kana kwamba wanakuchochea kufanya makuu katika riadha yenyewe.
Sana sana. Kwanza Omanyala ananichochea sana, ananiambia nitapita. So ananiambia nikuwe na hiyo moyo kupenda zoezi. Ni zoezi tu peke yake, sasa imebaki kupiga sana. Juu watu wameenda off season, sasa hii ni kupiga zoezi kujaza kwa mwili.
Hivi mwenyewe upo katika shirika gani ama upo katika mrengo upi? Maanake hapa huwa ni either police, jeshi ama wapi, na hali ya mazoezi yenyewe kwa ujumla?
Mimi kwa upande wangu mimi bado ni raia. Lakini hivi karibuni tena nitakuwa hapo ndani ya hizo vitengo. Lakini bado mimi ni raia.
Tizi yenyewe kwa mtazamo wako, mazoezi, changamoto na kama mtoto wa kike?
Okay, kama mtoto wa kike changamoto ni mingi. Kuna zenye naweza taja lakini zingine siwezi taja. Kama changamoto niseme kama seme na weather, unaona, transport, na sasa hii kunaona sasa kuna maandamano nini. Changamoto ni mingi, unaweza fika barabarani upate maandamano, mvua nini, sasa inabidi umekaa kwa nyumba. Nimengoja hizo vitu zote ziishe.
Na nani amekuchochea kupenda riadha? Maanake kule unakotoka labda ni football, rugby na netball, lakini sasa riadha katika hili unashangaza wazazi.
Mwenye amenichochea sana sana kupenda riadha ni coach wangu, Coach Mwaniki and Coach Wellington Nyakundi pamoja na Steven Baraza. Yeah, ni trainer wangu. Amenichochea sana kila mara ninapolala unasikia simu, uko wapi? Nachochewa kila kitu, so napata napenda riadha sana. Yeah.
Kwa asiyekujua unatokea wapi, umesomea wapi, na wewe mtoto wangapi katika familia na una mtu?
Mimi kwa wasionijua, mimi natoka huko Kakamega, Kambiri. So na mtu lakini bado tuna, lakini nina mtu. Yeah.
Unatarajia nini katika mbio zenyewe? Mbali na mbio mita 100, kuna pania labda pengine kujiunga na mbio tofauti na hii la 100?
100 pia nakimbia 200. Ni ile 200 kukimbiliwa jana, lakini mi hupenda sana mbio mita 200. Yeah, napenda hiyo.
Kwa hiyo tutakuona wapi ndani ya miaka miwili, mitatu, minne, mitano ijayo?
Ja, mtaniona hey. Hivi karibuni mtaniona majuu sana. Kama ninaweza kimbia 11:04 saa hii. Hiyo mwaka inakuja nakimbia 10.
10.
10.9.
Tumeona kina Fraser Pryce wakikimbia. Nani aliyekuchochea katika ngazi za kimataifa kuwa mwanariadha? Ama unapomwona unaona Unaweza kuwa kama yeye ama zaidi yake?
Okay, fresh, huyo Fresh Prize. Na kila nikimuona na feel kama hata mimi naweza, yani mwanamke kama mimi na feel naweza fanya hivyo. So ni yeye sana amenichochea tena kwa hii mbio, nasikia ni kama hata mimi naweza.
Nikushukuru sana na kila la heri, manake yote yanawezekana chini ya jua, tukiamini kwamba kufanya mazoezi na kuwa na nidhamu ya hali ya juu bila shaka itakuvusha hatimaye.
Yeah. Ni hivyo.
Asante sana.
Asante.
Bila shaka Esther Mbagari, mtoto wa kike huyu ambaye kwa hakika anakimbia ama kuziparakasa mbio za mita 100 na lengo lake ni kuvunja rekodi ya dunia. Inawezekana chini ya jua. Na ni swala la muda tu tutakuwa tunamuona kimataifa akiwakilisha Kenya katika harakati za kuonyesha kile ambacho kwa hakika amejaliwa kwalo. Michael Were Muhusia kwa faida ya Habari 254.